Kwaje?
Poa. Majina yako matatu?
Naitwa Sharifu almaarufu Gasdi wa Mavoko. Ni Simba lialia. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo hapa tumefika salama kama hivi. Sasa hivi bado masaa machache tu game itaanza hapa. Sasa kuujaza uwanja. Na uwanja kama huu tuna zipo kabisa bila ubishi kwa kama Simba mfumo tutakaotumia kwanza tutajaza watu wa kukaba pale, atakuwepo James Kotei, atakuwepo Mkude. Sawa bwana, atakuwepo Mkude, atakuwepo na Dilunga pale. Ya, na Niyonzima tungeomba kocha kama anatusikia, Niyonzima leo atokee sabu. Ausome mchezo. Mwamba Lusaka aanze pale. Mbele kama kawaida kuna MK14, Boko Haram lipo pale. Linawasubiria.
Una kama kipindi cha kwanza Simba itakuwa inaongoza.
Ya, mpaka kipindi cha kwanza kwanza mimi nakwambia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kabla ya dakika 10 shehe tayari mshanyanyuka jukwani.
Kweli?
Ah, wale kwanza sikiliza nikwambie. Ujue kuna kitu kimoja kwamba sisi kama Simba tunapanda ndege, wao wanapanda tembele. Sawa eh? Sisi tunapanda ndege, wao wanapanda tembele. Kwa maana hiyo wale kuongea hawajaanza leo, ilikuja hapa Mbabane wakaishangilia wakaikataa. Ikaja Nkana kabla ya vita, wakaja Saulo wakasema oh, wale sio Waarabu wale Wapemba. Kwa kuwa Tanzania imeungana na Unguja kule, mmecheza na ndugu zenu Wapemba. Tukamwambia sawa, atakuja Ahali. Kachezea Ahali. Kaja vita kachezea. Huyo huyo Mazembe japo kanitoa mimi hajapata goli kwangu, lakini kwake mimi nimepata goli. Kwa hiyo sisi ni the best team in Tanzania blaza. Kwa hiyo lazima ukubali au ukatae kwamba Simba kwa hatua hii ilipofikia, Yanga watabaki kuwa watani wetu, sio wapinzani tena. Sio washindani wala wapinzani, wale ni watani zetu tu, tutaniane. Na hii hapa mimi sijavaa kwa kuogopa matokeo. Hii hapa nimevaa kwanza hali ya hewa, alafu cha pili si jezi ya Simba. Hii ni jezi ya chama tulipewa na Mheshimiwa Idi Azani, ni nyekundu, na mimi nilimwambia Bolo kanipe ya CCM, lakini ikawa nyekundu kama unavyoiona hivi. Ndio maana ikabidi niifiche kwa sababu kuna babu yetu anayegawaga kadi bado hajafika, akikukuta tu umevaa tofauti unakula umeme. Kwa hiyo mimi nimeogopa umeme, ndio maana ikabidi nipigilie. Ya babu atakuja muda sio mrefu kuangalia mashabiki walivyojitokeza wametupia vipi. Ndio maana nikapigilia hivi kutokana na hali ya hewa, jaketi, mvua inaweza ikatokea. Na kuna watu wengine sasa hivi ni shehe, huwezi kuamini, kuna mpaka wana Yanga wanavaa jezi za Simba sasa hivi, kwa sababu kwanza jezi ya Simba ni quality, huwezi kulinganisha na jezi zao. Wewe mwenyewe angalia kule wako wanahesabika. Kwa maana hiyo sisi hatuna wasiwasi, na nakwambia kabisa, amini usiamini, Simba leo ataibuka kideadea na mechi hii ya leo. Tunajaza uwanja na Mheshimiwa Magufuli anapata mapato ili kusudi amalizie ujenzi wa standard gauge reli yake, kwa sababu kama kufika robo tu umeona katengeneza lami mikoani kule mpaka umeme wa Lea nasikia siku hizi kutokana na ile kodi tulioipata sisi. Na leo tunaujaza sasa huu uwanja. Amini kwamba na kama hujui sasa mwaka huu tunaenda Ureno kuweka kambi baba. Ureno ya amini kabisa blaza.
Bwana, mwana Simba mwingine na anaweza kupingana na huyu nani?
Hamna comment. No comment.
Au kuongezea?
Hapa ni sana sana ni kujazia tu.
Kuongezea tu cha kuongezea.
Hapa tunajazia. Mimi kama mimi naitwa Stefano Nicholas Kitindi. La kwangu mimi kwanza nataka niongelee kuhusu hawa vyura au gongowazi.
Hiyo ndio ninalotaka kusema. Wakumbuke wanasema sisi tumepewa ndio ubingwa sijui wa kuteuliwa, sijui ubingwa wa kupewa, sijui viti maalumu, yote sisi tunayapokea, lakini bado sisi tunabaki kuwa bingwa. Wakumbuke wakati wa Malinzi sisi tulivumilia, hatukusema hata kitu. Tuliacha hata kwenda kukata rufaa ile ya FIFA, tukiwa tunadai kabisa pointi zetu za haki. Kwa hiyo wao wavumilie tu, sasa hivi dawa hiyo aingie. Hilo ndio neno langu la mwisho. Waseme, walie, wafanyeje, imebaki kuwa Simba iko juu, iko juu tu. Imeisha hiyo. It is over.
Hiyo kawaida kufungwa, mbona tukabidhiwa kombe hapa chini ya Mheshimiwa Rais na tukafungwa na Kagera. Hiyo kawaida tu. Naamini timu yangu mimi naamini ni nzuri na wachezaji wazuri.
Naitwa Farida Makupa au Mama Kichuya. Mchezo wa leo mzuri. Mpira ni ule ule na wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo yoyote inaweza likatokea.
Pamoja na kila mtu anapambana na
Sawa.
Dada umemfurahisha sana. Dada habari yako?
Nzuri, safi, niko poa.
Mambo? Mzima. Bwana hapo ujipange maswali yako. Hapa naomba ulize wewe hapa. Hapa bwana unaitwa nani?
Naitwa Ajira Makupa. Nafasi hii kuwapongeza wanasimba wote. Kwanza naanza kwa mafansi wa Simba kwa kuwa bega kwa bega na timu yetu mikoani mpaka hapa. Pili, benchi letu la ufundi. Tatu, wachezaji wetu. Nne ni kwa bosi wetu Mo Dewji. Binafsi kwa sababu mimi akili yangu iko sawa, siwezi hata kumuelezea mwenye hela.
hana kiwango bwana, hana viwango.
Yaani siwezi kumuongelea, nitazidi tu kumpa kiki.
Hawana viwango wana Yanga.
Mimi akili zangu ziko sawa, kwa hiyo siwezi kumuongelea mwenye hela.
Raila hana kiwango.
Hayuko sawa. Yaani kocha kama kocha, yani unasema Simba kapewa ubingwa, anajua tu tumepigana vipi.
Kama sisi tumepewa ubingwa katika TPL, kwa nini asingechukua huko
Mimi sitaki kumuongelea mwenye hela.
Yaani kama sisi tumepewa katika TPL, kwa nini yeye asingechukua? Yeye alikuwa anataka kuchukua ubingwa, si ndio? Yesu amecheza kombe la Mapinduzi, wamecheza kombe la SportPesa, mbona hawajachukua? Basi angeweza kuchukua hayo, angechukua pia kombe la nanili la Azam pia angechukua. Hakuna kuchukua, hakuna kumfanyia fitna. Kama tungefanya fitna tungechukua toka huko. Mbona kashindwa kuyachukua yale?
Habari yako dada?
Safi, mzima kabisa.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Esther Ngailo.
Esther, umetokea wapi?
Nimetokea Tabata.
Tabata. Umekuja kufanya nini?
Yeah. Nimekuja hapa kuangalia mtanange wetu wa leo. Simba Sport Club.
Ashinde mchezaji gani labda?
Atakayefunga
Unapenda mchezaji gani ashinde katika hizo goli unasema wewe?
hapo Kagere, Kagere lazima, Boko lazima, Chama lazima tupate ushindi.
Mwingine? Asante sana.
Asante.
Mchezo kama mchezo tu. Mchezo leo nadhani pambano leo, yani Simba yani imetokea ni tuseme kama hajawahi kuchezesha mechi kama hii, na imani kwa wachezaji wetu, na imani magoli yatapatikanika inshallah. Nahisi nitashinda, ndio.
Mimi najitoa. Mimi ndio ule kulialia kabisa. Sisi ndio wale kamati ya roho mbaya wale ambao tumepambana kweli mpaka Simba leo hii ananyua ndoo. Na wana Simba wote na mashabiki wote wa Simba. Nawashukuru sana kwa kupambana, kwa kuchukua ubingwa. Tupambane tena mwakani tuchukue tena ubingwa tukiwa na
Uwanjani Shinyanga ile.
malizia kidogo.
Bwana, kwa kweli bwana ni noma isee. Yaani ni noma zaidi ya noma. Yaani tunakumbuka bwana tunavyolala kwenye viwanja tukikesha. Huwezi kuamini kuipambania Simba. Lakini leo hii Zahera anasema sisi tumegaiwa ubingwa wakati sisi tunapambana na hali zetu. Bwana, kiukweli yani anatakiwa yeye apambane na hali yake. Sawa? Kaitwa na TFF mpaka leo hajatia mguu.
Anapenda tu kuhukumu TFF. Sio fani yake ile TFF, asifanane nayo. Afanye ya kwake aliyomleta kwenye klabu ya Yanga. Tuko.
Tunashukuru sana.